Habari za muda huu, karibu tena katika dawati la habari kuu la Daily News Digital kukuletea yale ya msingi yaliyoweza kujiri katika mitandao yetu ya kijamii. Kwa jina naitwa Kulthum Ali. Habari kubwa ya siku ya leo. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema serikali itahakikisha kuwa mikataba ya utekelezaji wa makubaliano ya uendeshaji wa maeneo ya bandari nchini kati ya serikali ya Tanzania na serikali ya Dubai kupitia kampuni ya DP World itazingatia maslahi ya nchi na kuleta manufaa kwa taifa.
Mheshimiwa Spika, licha ya ufafanuzi niliotoa kwenye masuala mbalimbali niliyoyaainisha, serikali yetu sikivu inawahakikishia Watanzania maoni na ushauri mliotupa, waheshimiwa wabunge, wananchi na wadau ambao mmetushiriki kutoa maoni yenu mbalimbali, nataka niwahakikishie tutayazingatia. Aidha, serikali itahakikisha kuwa mikataba ya utekelezaji itakayoingiwa itazingatia maslahi ya nchi na kuleta manufaa kwa taifa letu. Na kwa msingi huo, nielekeze Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi iendelee kuratibu utoaji wa elimu na ufafanuzi wa hoja za wananchi kuhusu makubaliano na mikataba ili utofauti wa hatua hizi mbili uweze kuwa wazi kwa wananchi.
Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari imeanza mazungumzo na shirika la sayansi na teknolojia la anga la China kwa ajili ya kushirikiana katika teknolojia ya anga za juu, satellite space technology. Idadi ya wagonjwa wanaofanyiwa huduma za kuchuja damu katika hospitali ya Muhimbili Mloganzila imeongezeka kutoka wagonjwa 91 kwa kipindi cha Januari Machi 2022 na kufikia wagonjwa 157 kwa kipindi kama hicho kwa mwaka 2023, ikiwa ni sawa na ongezeko la asilimia 72.
Mke wangu, hatimaye ujenzi wa nyumba yetu umekamilika.
Beam Life ni bima ya maisha toka NIC Insurance, ndio msingi wa kufanya malengo yako ya kesho kuwa kweli. Beam Life, kesho inaanza leo. NIC, sisi ndio bima.
Katika habari za mataifa mbalimbali, makombora ya Urusi yashambulia huko Kharkiv na kuua watu watatu papo hapo.
Katika ulimwengu ambamo habari hubadilika kila mara, magazeti ya e-paper ni chombo pekee kinachostahimili mtihani wa wakati. Ndio maana leo tunakupa nafasi kupitia simu yako, laptop au tablet kuweza kupata nakala yako kwa gazeti mtandao, yani e-paper DailyNews na HabariLeo kwa punguzo la hadi 50% kwa msimu huu wa 77 na 88. Wahi kujisajili kupitia epaper.tsn.go.tz ama unaweza wasiliana nasi kwa namba 0754 492 310 au 0715 265 655 kupata ofa hii. TSN ni zaidi ya habari.
Na katika habari za michezo na burudani, bondia Mtanzania Karim Mandonga ameweka wazi kuwa dhamira yake katika mchezo huo ni kustaafu akiwa na umri wa miaka 70. Kwa habari zaidi fuatilia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook, na hii ni Daily News Digital.